Kuna kanuni za kupigana vita. Kanuni ya kwanza ya kupigana vita inasema hivi: usipigane kila vita. Don't fight every battle, choose your battle. Usipigane kila vita. Kanuni ya pili inasema jenerali mzuri ni yule anayeshinda bila kupigana. A good general is the one who win without fighting. Kanuni ya tatu inasema hata aliyeshinda vita kuna madhara ya vita. Umeshinda vita lakini una nundu kichwani. Unamwona mtu kwenye mieleka ananyanyuliwa ameshinda, lakini aliyeshinda hawezi kusimama. Unamwona mtu ameshinda kwenye masumbwi, amepigwa mdomo umevimba hivi, ila ameshinda. Hata aliyeshinda ana madhara ya vita. Ndiyo maana jenerali mzuri ni yule anayeshinda bila kupigana. Kanuni ya nne inasema pigana tu inapolazimika. Fight only when it is necessary. Na kanuni ya tano inasema waziwazi, pigana tu ikiwa vita ndiyo njia ya pekee ya kufikia lengo lako. Fight only if battle is the only means at a time to achieve your objective. Otherwise, anayeshinda bila kupigana ni jenerali mzuri, kwa sababu hata aliyeshinda vita huwa na madhara ya vita. Kwenye vita vya pili vya dunia, Urusi alishinda vita dhidi ya Ujerumani. Alipoteza askari wengi, alipoteza vifaa vingi, alikuwa na hasara ya vita kuliko Mjerumani mwenyewe, ingawa ameshinda vita. Kwa hiyo usishindane na mtu bila ya sababu kama hakukudhuru kwa lolote. Kanuni ya saba, ukilazimika kushindana, pigana mpaka ushinde. Narudia tena, ikilazimika kushindana, pigana mpaka ufanye nini? Ushinde, kwa sababu huwezi kubeba aibu ya kushindwa vita. The reproach of losing a battle cannot be carried. Ile aibu ya kushinda vita huwezi kuibeba. Na kanuni ya mwisho, ukienda vitani ama unashinda ama unafia vitani. Umenisikia nilichosema? Ukienda vitani ama unashinda ama unafia vitani. Hakuna kurudi nimeshindwa. If you go to a battle, you have two options. I win or I die on the battlefront. This is why when it comes to fighting, fight maximally. Kama ukifika wakati kupigana ndiyo njia pekee iliyopo ya kufikia malengo yako, ama unashinda ama unafia vitani.